Una mimba?
Ah, Zube, ndiyo. Kwa unataka kunikatalia?
Nakuwahi hapo stendi, nakuwahi stendi hapo.
Ajira, nakuuliza kwa mara ya pili. Umesema una mimba?
Nakuwahi. Niko fresh huko. Oa brother Zube vipi?
Eh, poa.
Ndiyo Zube, na mimba.
Ajira, hebu acha masiala masiala. Nataka uniambie ukweli. Una uhakika una mimba?
Ndiyo Zube, na mimba.
Ajira, una uhakika na hicho unachokisema ama unanitania?
Ndiyo, na uhakika.
Okay. Ajira, sijui nisemeje. Ajira, nisikize nikwambie.
Eh.
Katika vitu ambavyo umenifurahisha leo, hichi ndo cha kwanza Ajira. Sawa? Yaani katika vitu ambavyo sijawahi kufikiria kama nitakuja kuvisikia kwenye masikio yangu mimi. Eh? Leo hichi ndo cha kwanza. Yaani katika vitu ambavyo uliwahi kufanya ambavyo vitakupa thawabu duniani, Ajira, hichi ndo cha kwanza. Ajira, umejua kuniheshimisha mamangu Ajira. Oh,
Kwa hiyo Zube umekubali?
sio nimekubali. Hiyo ya kwangu. Hiyo ya kwangu Ajira. Nisikilize mimi. Hiyo yangu. Yaani unataka kuniambia muda wote mimi nitaitwa baba eh?
Ndiyo.
Hivi nitakuwa napitaje kwa barabarani? Mimi yani natembea baba fulani wewe, mimi wewe, si ndio?
Yake Ajira huyo.
Sio mume, babake fulani, hiyo kwa mume mbona inawezekana?
Eh.
Hiyo umenizali. Hapo unapozungumza jambo jingine unajua, hapo nishapata mtoto. Eh? Sikiliza nikwambie. Twende nyumbani.
Zube, si una mke, mimi niende kwako nikafanyaje?
Sasa masuala ya mke wewe yanakuhusu nini?
Ah.
Amna kuchelewesha vitu. Twende nyumbani.
Zube, mimi nina mashaka. Wewe una mke, unipeleke kwako ehe. Mimi nishajua ni yako. Kumbe hujapenda, hujataka.
Wewe usinichanganye. Uona kwa unataka kuniambia una mimba, si ndio?
Mimba ninayo, lakini huwezi kuniambia niende kwako wakati wewe una mkeo.
Wewe masuala ya mke wewe yanakuhusu nini? Wewe yanakuhusu nini? Nimekaa jitu kaa gogo nyumbani. Alafu unasema nina mke, mimi nina mke nina alama ya mtu nyumbani. Nisikilize, usinichanganye. Ushaniambia una mimba na hiyo mimba ni ya kwangu, twende nyumbani kwangu. Wewe ndio kwanza sasa hivi ndio mke wangu. Twende.
Zube wewe.
Ah, msikize. Mbona sielewi una? Nakuuliza huyu ni nani?
Nakuuliza huyu ni nani? Yaani kwa kumwangalia hivi hakuji kitu chochote kichwani. Hmm? Yaani ukimwangalia hivi hamna picha yoyote inayokujia kichwani. Labda tusifanye tu vichekesho, maana kama unanichekesha chekesha. Nikwambie tu kitu kimoja. Huyu unayemuona hapa, huyu ndo mama mjengo. Kuanzia sasa na kuendelea.
Kivipi yani? Mbona sikuelewi?
Hapo usichoelewa nini sasa? Usichoelewa nini? Eh? Nimemleta mtu nishakwambia kabisa kwamba huyu ndo mama mjengo. Wewe unataka maneno ya nini? Maneno ya nini?
Baby, nasikia vibaya juani.
Ndio, dakika moja tu. Sawa. Utambulisho tayari? Yeah. Ingia ndani. Ingia ndani.
Ah ah, subiri. Mbona mimi sikuelewi? Anaingia ndani kivipi yani? Na mimi ndo mwenye nyumba. Inakuwaje?
Ha! Toka lini wewe mwenye nyumba? Kwa nyumba gani ambayo unaweza kutamka wewe kwamba una nyumba alafu nyumba yenyewe imekaa haieleweki, hakuna kelele ya mtoto, hakuna kelele ya kitu chochote. Unakaa mimi mwenye nyumba, unamuingizaje mtu? Yaani unaniuliza mimi namuingizaje mtu ndani? Nisikilize. Naona sasa adabu imevuka kiwango.
Lakini mume wangu. Sawa, hata kama mimi nimeshindwa kukuzalia, lakini vingine hivyo Mungu mwenyewe ndo anapanga. Sasa mimi nitafanya Kwani mimi sitaki wewe baba, eh?
Wewe nisikilize, nisikilize vizuri. Mambo ya Mungu mwachie Mungu. Usitake kumsingizia. Sisi tunachotakiwa kwa Mungu tumuombe tu mambo yetu yaende vizuri. Nisikilize, usinikate. Sawa? Sitaki kusikia unamsingizia Mungu katika matatizo yetu binafsi. Sitaki hayo mambo. Mkeo, hebu ingia ndani.
Ah ah. Mimi ndo mwenye nyumba hapa. Naanzaje kuingia ndani mimi nabaki hapa? Chagua mmoja, atabaki au mimi niondoke.
Una uhakika? Unataka mimi nichague kitu kimoja, si ndio? Au sio? Subiri sasa. Subiri hapo. Ah, kwenu ondoka sasa hivi. Haya ndo maamuzi yangu niloamua. Unaniuliza mimi naamua nini? Yaani wewe umefikia hatua unakuwa na jeuri ya kuniuliza mimi. Sasa nachokuagiza, nenda kwenu kawaambie nimekupa talaka 3 mfululizo, sijabakisha hata moja, na uambie tatizo lililokufukuzisha kwa mumeo kwamba hauzai. Sawa? Kwenu.
Hajira nini? Umesahau nini kwangu? Hapana, mimi sitaki kukuelewa. Umesahau nini kwangu? Si ulifikiria nitateseka? Si ulifikiri nitateseka? Sasa kwa taarifa yako, ninaishi maisha mazuri sana kuliko ambayo uliyategemea. Kwa taarifa yako nishapata baba wa huyu mtoto. Si unanielewa? Wewe si umeikataa hii mimba? Si umeikataa? Ah, mimi usiniombe msamaha, usiniombe msamaha. Unaniomba msamaha vipi? Na ulikuwa upokei simu yangu? Ndiyo, nimeshampata mtu nimembambikia hii mimba na ameikubali kaifurahia kwa 100%. Ndiyo. Nirudi kuishi na wewe? We vipi? Kenge we. Mume wangu habari yako?
Enda wapi?
Yaani watu wakikosea namba, unajua anaweza kukutia uenda azimu. Ah. Kuna mtu amekosea namba hapa eti amekazana tu. Nilipe deni langu, nilipe deni langu wakati mimi hata
Hajira. Umeanza kuwa na utani na mimi, si ndio? Eh?
Aha, mimi tena.
Tunataniana mimi na wewe siku hizi?
Hapana.
Hayo masuala madeni yametokea wapi?
Ni huku kwenye simu.
Unanifanya mimi ni mjinga. Unanifanya mimi kama sina masikio. Unajua mimi niko muda gani hapa?
Kwani umesikia nini?
Hivi wewe ni mwanamke wa aina gani? Eh? Yaani nimekaa ninamfukuza mwenzako. Unamtazama kwa macho mawili. Eh? Ni jinsi gani umekaa unafurahia moyoni kwamba mwenzako anaenda kuteseka. Kumbe wewe ndo kama muuaji. Namfukuza kabisa, yaani moyo wako unaonyesha ulikuwa unafurahi kwa ajili ya kunibambikia mimi. Hii ni robo tu. Zaidi ya hapo inaonekana zaidi unaweza hata kuja kunitia moto mimi. Hajira, kwa taarifa yako nimesikia kila kitu. Vyote ulivyovizungumza nimevisikia. Si mchezo, hela mchezo kwenye simu. Saa hizi uje ujifiche huku. Hajira, kwambie kitu kimoja. Kuwa makini sana mtu anapojitolea moyo wake na upendo wake wote kukupenda na kukuthamini na kukutunza. Leo ukanisingizie mimi kuhusu mimba. Hajira, umeuchoma moyo wangu sana. Umeuchoma moyo wangu. Sikia nikwambie, mambo yasiwe mengi. Chukua vitu vyako uondoke.
Lakini mimi nitaenda wapi? Kote nishaharibu.
Nitakukata makofi. Hajira, Hajira nitakuumiza. Nakwambia kwa amani kabisa. Nenda ndani kachukue vitu vyako uondoke zako.
Zube, mimi kote nishaharibu. Nafanyaje baba?
We, kwa hiyo hapa ndo kuna ujenzi. Umeona hapa kuna matofali na simenti, ukichanganya utajenga, si ndio? Nisikilize.
Ah.
Sitaki kufanywa mjinga kwa mara nyingine. Sitaki kufanywa mjinga kwa, yani mimi nalea mali ya watu. Eh?
Nalia mali ya watu. Mimi Ajira. Toka. Toka. Toka kabla sija kufanya kitu kibaya. Ajira nikwambie, kama nitatia visu kwenye tumbo lako jue nitaua vitu viwili ujue. Toka. Kabeba vitu vyako. Bwana toka, nitakutia teke ya shingo ujue. Okay, ambiwa toka. Unatoka, unakuwa vipi wewe elewi? Toka! Ah, mambo.
Poa, vipi?
Ah, kwama.
Kwema?
Samahani bwana, kuna shida kidogo ya kuongea nawe.
Yaani Zuberi ungejua, yaani nawahi hapa. Samahani.
Dakika moja tu.
Samahani bwana, wakati mwingine.
Jamani, nimekumba dakika moja tu. Samahani lakini.
Mimi nawahi bwana.
Najua moja tu. Samehe. Sawa.
Naongea upesi, mimi nakusikiliza.
Sogea kidogo tu.
Ehe, nakusikiliza.
Nimekutafuta sana sijakuona. Na kubwa nilikuwa nakuomba turudi nyumbani tuishi kama zamani. Sawa.
Yaani umemwacha mwanao analia kule, unakuja kusimama na wanaume hapa.
Tabaira. Huyu ndio yule mwanamume ambaye nilikuwa disaga kipindi kile. Kwamba aliniacha kwa tatizo la ujauzito.
Kwa hiyo anataka nini?
Huyu mimi alikuwa mwanamke wangu. Na hapa mimi ndo ninamuomba arudi nyumbani kwangu.
Hey. Unanifurahisha. Wewe si mwanamke wako wewe? Ha?
Hawa. Yule hakuwa mwanamke. Yule hakuwa mwanamke kabisa, aliniongopea mimi kuhusu ujauzito, kumbe sio wa kwangu. Blaza, kwambie kitu kimoja. Najua wewe ni mwanaume kama mimi. Sawa. Najua unajua kupenda na unajua matatizo katika ndoa yanapotokea. Ndugu yangu, mimi ndo nilikosea na inaniuma sana hatua hii nilofikia. Najua leo uko na huyu na mnaishi pamoja, lakini tukio lilonikuta mimi ni kubwa hadi ni vibaya kwanza kwa disia. Sijisikii vizuri, ninaumia mwenye ndani ya moyo. Na ndio maana ninajuta leo. Sawa ndugu yangu, mimi nilikuwa naomba mwanamke wangu arudi.
Wewe, hem toka hapa, nenda kambembeze mwanao. Kaka, kuna muda binadamu tunabidi tujifunze kutokana na makosa. Wewe ulishakosea kaka. Inabidi ujifunze katika hili. Vitu vikishaenda haviwezi kurudi. Kubali tu ule umeshamkosa sasa hivi ule ni mke wa mtu. Haina haja kuanza kumsimamisha na kumsumbua. Tumia hilo lilotokea kama funzo. Siku nyingine ukipata mwanamke uweze kumvumilia. Hatutaki kuweza kuvipuuza vitu tulivyonavyo. Wanasema huwezi kujua thamani ya kitu ukiwa nacho. Ona sasa unavyodhalilika. Umeshakosea kaka. Ila haina haja kujilaumu sana, kwa sababu yashatokea.
Kaka. Kaka unanisaidiaje kaka? Kweli najuta.
Natumai umeupenda ujumbe huu. Kazi yetu ni kusambaza hekima. Tafadhali subscribe, like, comment na kushare ili nawe pia usambaze hekima.